Hapa ili wapendwa waketi.
Ni katika kijiji cha Kasemeni, kaunti ya Kwale. Biwi la simanzi lililogubika jamaa na marafiki wa mwenda zake Fransisca Wauda, mwanamke ambaye alifariki miaka 3 iliyopita katika hospitali ya Coast General maarufu kama Makadara huko Pwani, alipokuwa akijifungua mwanawe wa kwanza.
Ila sitainuka.
Kana kwamba kifo kilimpoza, kwani familia yake na ya mumewe ziliingia katika vita ya vuta ni kuvute, babake marehemu akidai kuwa lazima mahari yalipwe kabla ya mwanawe kuzikwa.
Lakini kwa kimila kwetu sisi Kimijikenda hatuwezi kulipa mahari kama msichana ana mimba. Na tulikuwa tunafikiria vile ambavyo ni kimila chetu kwamba ni msichana ajifungue ndio tupeleke ndio tulipe mahari.
Punde tu marehemu alipoaga dunia, babake aliwasilisha kesi mahakamani jijini Mombasa, na baada ya nenda rudi na kesi hiyo kusikizwa kwa muda huo wote, juma lililopita hatimaye koti iliamua ya kwamba Eric Mwatela, mumewe marehemu, apewe mwili wa mkewe ili aweze kumzika. Mwatela pia amepata usaidizi kutoka kaunti ya Mombasa, kwani amelipiwa gharama ya kuhifadhi maiti ambayo ni 400,000.
And the county government itawaive zile charges za mortuary ndio aweze kuzika haraka. So we have asked that it be facilitated kwamba aweze kuchukua maiti yake.
Hii leo jamaa na marafiki walikutana nyumbani kwa marehemu kumpa mkono wa buriani na kumwombea alazwe pahali pema peponi. Na huku vuta ni kuvute hiyo kuibua gumzo miongoni mwa wengi, afueni ni kwa mumewe Fransisca, kwani hata baada ya kupoteza kazi yake kwa sababu ya kesi iliyowasilishwa na babake mkewe, angalau sasa atapata amani baada ya kumhifadhi mkewe.
For now, I'm a jobless. I'm looking for a job because I really need to take a very good care of my daughter.
Safi Godana, Citizen Nipashe, Wikendi.